Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu. Hii leo tuwe na makala na masimulizi ya kumtazama Sadio Mane baada ya kuondoka, baada ya kusaini kandarasi mpya kule Bayern Munich. Je, anaweza kuwa na athari yoyote baada ya kuondoka Liverpool? Ni ishara ya mchezaji mzuri sana, wakati hata shangwe za kumsajili mmoja wa washambuliaji wenye vipaji vya hali ya juu haziwezi kufidia kabisa kuondoka kwake. Hapa ndipo mahali ambapo Liverpool wanajikuta wakifurahishwa na ujio wa Darwin Nunez, lakini wakihuzunishwa na mwisho wa nyota Sadio Mane miaka 6 katika uwanja wa Anfield. Uhamisho wa Mane kwenda Bayern Munich unaacha mmoja wa washambuliaji wakubwa zaidi wa ligi ya Premier katika historia kutohusishwa na timu muhimu ambayo amefunga mabao 120 katika mechi 269 na kuisaidia Liverpool kushinda kila taji kubwa linalopatikana. BB Sport inaangazia athari za mshambuliaji huyo wa Senegal katika Liverpool na kile ambacho mshambuliaji wa timu hiyo watahitaji ili kustawi bila yeye. Na tujue alikuwa mchezaji wa haiba ya kiwango cha juu wakati ambapo msimu ulikuwa ukiendelea, huku kukiwa na majadiliano mengi ya kuthibitisha kandarasi mpya ya Sadio Mane, Mohamed Salah na Roberto Firmino zaidi ya mwaka 2023, uwezekano wa mmoja wao kuondoka ulizidi. Kabla ya fainali ya kombe la klabu bingwa na Real de Madrid, Salah aliahidi atakuwa katika klabu hiyo msimu ujao, lakini Mane hakutaka kuzungumzia kuhusu hatma yake. Kuondoka kwake kunaathiri awamu ya kwanza ya uongozi wa Jurgen Klopp kama meneja, ambapo klabu hiyo imepanda hadi kileleni mwa mchezo wa kimataifa. Mane alikuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na mkufunzi huyo wa Liverpool kutoka Southampton hadi Southampton kwa dau la euro 34 milioni mwaka 2016. Mabao yake 13 katika msimu wake wa kwanza yaliisaidia Liverpool kurejea ligi ya mabingwa baada ya msimu kadhaa nje ya michuano hiyo, na hivyo kutengeneza njia ya mafanikio ya ajabu yaliyofuata. Ndani ya miaka miwili walikuwa mabingwa wa Ulaya na miezi 12 baadaye wakashinda ligi kuu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30. Pia wamekuwa washindi wa pili wa ligi ya mabingwa mara mbili na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu mara mbili, ikiwemo msimu wa mwaka 2021 2022 ambao walishinda kombe la FA na kombe la ligi. Mane baada ya kuwasili, Salah alisajiliwa pamoja na Firmino na wakaunda safu bora zaidi ya ushambulizi katika historia ya soka ya Uingereza. Safu hiyo ilianzisha mabao 338 katika msimu mitano katika mashindano yote. Kwa wakati huo, Mane ameonyesha uwezo wa kutosha wachache wanaweza kumiliki akicheza upande wa kulia katika msimu wake wa kwanza, licha ya kubadili nafasi ya upande wa kushoto ili kushirikiana na Mohamed Salah, na hivi majuzi alicheza katikati. Huku watatu hawa wakiingia au kukaribia miaka ya 30, mabadiliko ya safu ya mashambulizi ya Liverpool yalikuwa tayari yanaendelea kabla ya kuondoka kwa Sadio Mane kwa kusajiliwa na kuunganishwa kwa Diogo Jota na Luis Diaz na ununuzi wa hivi majuzi wa kijana mwenye vipaji cha kusisimua Fabio Carvalho kutoka Fulham.
Kusajiliwa kwa Nunez kabla ya dirisha la usajili la majira ya kiangazi kufunguliwa ilikuwa ni uhamisho mwingine wa makini kutoka kwa Liverpool. Mane hata hivyo hajaonyesha dalili zozote za kufifia. Mbali na hiyo, kiwango chake katika kipindi cha pili cha 2021-2022 kilikuwa cha kipekee na kuchangia kama mtu yoyote katika klabu hiyo. Alifunga nyumbani na ugenini dhidi ya Villarreal katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Ni bao lake lililoiwezesha Liverpool kupata point kwenye ligi ya Premier dhidi ya Manchester City mwezi Aprili, na bao lake la kichwa ambalo liliweka hai jitihada zao za kutoa ubingwa dhidi ya Aston Villa mwezi uliofuata. Kwa ujumla alitikisa nyavu mara 13 katika michezo 27 akicheza kwa kiasi kikubwa kama nambari 9 baada ya kusaidia Senegal kushinda kombe la mataifa ya Afrika.